Lakini mimi nakuelezea, utanichukia, utachukia mwingine, lakini let us just reason. From 6,000 some hundreds to 2,500. From 250 to 120. Mko na chakula yatakana hata muuzie nchi zingine. Watu wa Mungu, tulitaka mtu ama tulitaka uongozi bora? Si ni uongozi bora? Tukae tuongozwe bora, itatusaidia. Akikosea arekebishwe, akifanya vizuri pia mtaje. Yaani mama amesahau kutengeneza nywele. Kila siku mama anapika vizuri, akapika vibaya siku moja. Huyu mama hafai, hafai, hafai. Jamani, mtu aniletee chopa nitafute mahali pengine pa kulala. What we need is good, good governance only. We are too rich to borrow, too rich to expect grants. Do you know Kenya is richer than Germany in terms of productivity, production na minerals? Hawana. Hawana. Do you know Israel is a desert? I've gone there from Jerusalem to Jericho, dry. Jerusalem kuna miti ambayo ni artificial. Irrigation wanafanya drip irrigation pipes kama hizi. I tell you the truth. Nimeenda mpaka mahali Yesu alizaliwa, mnaambiwa village kwa kina Yesu ni hapa. Hata Kisumu ni nzuri. Good governance. We don't need grants. We don't need loans. Let us learn to manage what we have. Jenzi, mtaniruhusu nilale leo kweli? Mtanisalimia? Ameniambia tutakusalimia. Tuseme huyu ni mamako, nikufundishe kitu. Mkitaka kutoka kwa umasikini na mko na deni hapa na deni hapa na deni hapa, jifunzeni kile mko nacho kutumia vizuri. Minimize your expenses and learn to save. You will get out of debt. But when you want to borrow, borrow, borrow while your income is of the same value, si utaingia kwa debt. Let us learn. We can suffer for 3 years. Then we get out of debt. Then we come out of the deep of the sea. We begin to float. Everybody will begin to enjoy. Mataifa yatatukimbilia. Na hiyo ndio rais alisema. Alisema jameni, kuna kipindi tutaumia, tutoke kwa madeni, si ndio? Na wewe wakati ambapo unatoka kwa madeni huwa ni raha. Bado mtanisalimia? Sababu alikuja kwenu. Haya ninayosema hakusema, si alisema. Alisema jameni, ni vyema tutoke kwa madeni, lakini hatuwezi kukopa kopa kila saa. Tumekopa. Saa hii mumesikia amekopa, si ndio? Mnapiga kelele. Na mlisema hatuwezi kulala njaa, nenda ukakope. Amekopa. Umekopa kwa nini? Anakuambia niko na mahindi sasa, production ya mahindi imeinuka. Unatuambia nini? Hatutaki. Wewe imagine, tuseme huyu ni mamako ama huyu ni babako, amebandikiwa jina anaitwa Kasongo, utasikiaje? Tuwe na heshima pia.
Tuwe na heshima. Tuheshimu. Tukiheshimu wazazi wetu waliotuzaa, tutaheshimu viongozi. Sikudanganyi. Siku moja babako atakuwa kiongozi, utakutana na mambo hayo. Mimi siku moja watu wengine walinitukana kwa mtandao. Mtoto wangu mmoja wa kike akaniambia, "Daddy, mimi najua mtandao, si unipe ruhusa nijibu?" Nikamwambia, ukijibu hiyo inamaanisha nimejibu. Mimi ni wa kutukanwa, mimi siwezi tukana mtu. Mimi naweza nikatukanwa, lakini mimi siwezi tukana mtu. Nyamaza. Imagine yeye pia ako na watoto. Kuna watu waliongeanga matusi mabaya juu ya First Lady. Iko kwa YouTube, machafu. Na ni mwanamke anamtukana First Lady. Na ni kijana mdogo. Tufanye hivi. Vile tunavyoheshimu wazazi wetu, heshimu viongozi. Kuna avenues ya kupresent our grievances. Kuna watu wanatucheka huko nje. Sasa hii mnasema mko 20s. You will become president. Akiwaachia hii nchi, ikiwa watu wanadharauliana hivi, utaongoza kitu? Tuseme, si unaona mahali tunaenda, kila kitu ni mbaya, akupatie. Wewe utaongoza kweli? Until this country stabilizes politically, ndiposa nyinyi mkiingia mtaongoza kwa dhamira safi, nia safi, uongozi bora, utawala bora. Ama nimeongea vibaya, mtanisalimia kweli? Mimi niliwaambia mapema, niliwaambia 2 months ago. Unaona huku tunakwenda huku, hii nchi itakuwa nzuri kiuchumi, mutatafuta mpaka kwenye vitabu, mpaka kwenye mtandao, mahali makosa iko ya kutukana. Subirini tu. Hizi barabara mutakuta zimewekwa lami, nini, maji. Niliwaambia tu. Lakini nakwambia ukweli, sijawahi ongea na rais wangu kwa simu. Ni akaniambia nenda uongee. Never. Nakwambia ukweli, wakati nikishikwa alikuwa rais, si ndio? Lakini siwezi nikamsema vibaya kwa kitu ambacho hakufanya. Siwezi. Sababu kama ningekuwa na makosa, si ningekuwa ndani sahi? Hata wewe ungekuwa rais, alafu usikie jambo kama hilo limetokea na haujui nani amefanya, si hata wewe ungetuchukua ukatuweka ndani? Unajua, when you are sober you will reason with sobriety. Lakini when you are angry you will say anything. Hata wewe ungekuwa rais ungesema chukua hao watu wote tupa ndani, sababu ndiye ameingia uongozini, mambo mengine yakatokea. You don't know who is right and who is wrong. Si ni kweli? Tupa hao watu wote nje ndio mniambie ni nani ako na amefanya makosa. So your innocence will take you out of the courts. Sasa wewe unataka niseme ni mbaya? Mimi wale waliokosea ni wale walionijua wakawa hapa na wanajua ukweli, wakasema hawajui. Hao ndio nimesema Mungu fanya hivi. Tafuta kila mmoja kivyake, siku yake, salimia kila mmoja. Nisikudanganye, mimi ni Mkenya. Ikiwa kuna tatizo hata mimi pia naisikia. Usifikirie sisi. Mimi ni Mkenya, ikiwa kuna tatizo hata mimi naisikia.
Mungesema ile milioni 20 nimepewa ndio maana naongea. Mimi sijapewa. Lakini a voice of reasoning. This is our country. Let us take care of it. We don't have any other country. Ushaona Muamerika vile huwa anajisikia? Mwingine aliniambia, we American, we are first in everything. We are number one in everything. We are number one in the world. We are number one in bio. We are number one economically. We Americans. Akiingia hapa ukimuuliza, you are an American, yeah, okay. Anajisikia. Sisi pia tutunze nchi yetu, nasi tujipige kifua kwa nchi yetu. Nimeenda Tanzania, wanaongea Kiswahili na wanasikia vizuri na nchi yao sana. Yaani niliketi na kiongozi mmoja kutoka Tanzania, akaniambia uzuri wa nchi ya Tanzania, mpaka akaniambia, Pastor, unajua hapa watalii wote wakitaka kupanda mlima Kilimanjaro wanashuka hapa Kilimanjaro International Airport hapa. Hii ndio gate na kuna mandhari mazuri. Akaniambia, unajua Tanzania, unajua hii rangi, nani ako na ile rangi ya Tanzania? Nitawafundisha mpaka ibada ishe, sababu mmekuwa wakoloni mamboleo. Nani ako na ile bendera ya Tanzania? Hiyo ndio siku nilijua hiyo bendera rangi zake ni nini. Mtanzania anavaa nguo mpaka ni ya bendera ya kwake. Mkenya anavaa nguo ameandika akitukana rais wake. Hapana, tunahitaji kuokoka. Nikaambiwa, Pastor Ezekiel, unajua hii ni madini ya Tanzania. Tanzania iko na madini ambayo haipatikani mahali popote ulimwenguni, Tanzanite. Akaniambia hii ni majani, ina green. Hii ni rangi yetu. Akasema sio rangi yetu sisi wa Tanzania, rangi yetu sisi wa Afrika. Akaniambia hii ni ya maji, blue economy. Hii ni uchumi. Wewe hiyo nguo umevaa inamaanisha nini? Na unatukana rais. Mimi na wewe uchumi wa nyumba zetu zimetushinda. Wewe mtu akikupa uchumi wa taifa hili urekebishe, utarekebisha? Rudisha hii. Lakini jameni, si tumepoesha speed hiyo. Haikuwa nzuri hiyo. Haikuwa nzuri. Haikuwa nzuri. Mtu hata kama unamchukia, lakini akitenda mema, kama wewe ni Mkristo wa kweli, sema ukweli. Unajua ile kitu iliniuma ni kitu kimoja, ndugu yangu. You expect Rais Uhuru kutoa 100,000 kanisani, si ni madharau?
Madharau sana.
Anaweza hata kutoa milioni mia ngapi? Si anaweza? Kwa nini useme arudishiwe? Si ni matusi, mnamtukana rais wenu, mnamdharau kwa mataifa na mnaweka kwa news, mrudishie rais pesa zake, atuambie alitoa wapi. Tusifanye vituko kama hizo. Hiyo ni kudharau rais wenu, si vizuri, si vizuri, inaumiza. Siku moja nitawaongelesha vitu. Roho inayopokea ukweli itapokea, roho ya kukataa itakataa tu. Unajua wakati wa Moi kulikuwa na Golden Bag, si ndio? Wakati wa Kibaki kulikuwa na Anglo Leasing. Wakati wa Uhuru kulikuwa na pesa zingine zilipotea.
Mpaka watu wakafutwa kazi. Unakumbuka? Sasa hii ni tunaelekea mwaka wa 3. Ushawahi kusikia major scandal na Rais Ruto? Ushawahi kusikia? Mimi najua kesho mko na mimi. Nimechukua almost 2 hours nikiwafundisha. Mimi ni kiongozi na ni vyema niwaambie ukweli. So we need good governance. We don't need grants. Africans zikitegemea grants zitaingia kwa shida. Tutapotea. Hata sisi wachungaji tunahitaji matumizi bora ya sadaka mnaotupatia, sio mchango. Sababu unatoa sadaka, unatoa tithe, unatoa sacrifice, unatoa sadaka ya hiari. Nimezipeleka wapi? But ndugu yangu ameniambia Mungu anamtumia kusaidia wengine, lakini yeye amekwama. Nitakuombea na utafanikiwa katika maisha. In Jesus name. Leo mniletee box mahali nitalala. Uko na swali? Unataka weke board? Huyu ndugu ako na swali, anamwambia mpe pastor board. Sawa.
Yeah, asifiwe. Asifiwe Yesu.
Amen.
Okay. Niko na swali. Last year date 9, eh? Sijui mwezi wa tatu. Siwezi kumbuka vizuri, but I can remember the teaching. Eh? It was about covenants. Eh? You taught that before you start any project, let's say for example business, eh?
Yes.
You need to make it a covenant business. Now my question is, you have the calculated risk, the rent, stock, pesa ya stock, KRA, all those things. Eh? Tuseme ime sum up to 700,000. Eh? Now you want to make a covenant. You have all those writings. Eh? Now you want to make a covenant before starting this business. Is the covenant you are going to make must be related to the starting capital, or you can just give any?
Number one, before you marry a lady, know the benefits of marriage. You must know the benefits of giving before you give. If you don't know the benefit of giving, you will do a lot of calculations. I told you tithe belongs to children of God. Children. Children, not mature people. If you cannot give tithe, don't talk about sacrifice. This is my point. If you know you are going to Nairobi, and here in Mombasa you are earning 80,000. In Nairobi you are going to earn 300,000 Kenya shillings. And you are told you must fly with this flight. And we have one seat. And that seat is 70,000. What will you do? You got a salary, 80,000. That job, 300,000. This flight, business class, 70,000. Are you going to say, I cannot use 70,000 to go and take that job because my salary is 80,000? Or you are going to fly and remain with 10,000? You will fly and remain. You must know That when you give, what are the benefits of giving? It will tell you what to give and how to give. For example, thank you so much for the question. It is a problem to many people. Now, tithe has benefits. Not to pastor, not to God, but to the person tithing. Mami, wewe unapiga story nyingi, unanipotezea mwalimu. Mwalimu, if you make noise again in my class, unajua ametoshea kunisomesha. Tithe has benefits for you, not to God, not to pastor. Amen. God says, when you tithe, I will throw open the floodgates of heaven and shower you with blessings. You will have no room enough. Amen. So when you tithe, do you ask yourself when to tithe, or you better tithe every time you get a profit? Si utatithe kila wakati umepata fedha ndio usiibe, ndio ikuzalie matunda mengi. Si ndio? But people think when they tithe, they reduce. When you tithe, you increase financially. Now, sacrifice. I will explain sacrifice in a different way to know the benefits of sacrifice. Nani aliumba mbingu na nchi? Mungu. Nani aliumba mwanadamu? Mungu. Wakati tulifanya dhambi, eti Mungu aliamua kusacrifice mtoto wake ili tuokoke. Hebu angalia vile how sacrifice is important. Mungu badala ya kukuokoa tu, ilibidi atoe sacrifice tuokoke. Fikiria, the one who created you and I, and he created everything, says sacrifice is very important, and I give the best sacrifice. For God so loved sinners, the world, that he gave his only, that whoever believes shall not perish but have eternal. Ikiwa Mungu aliona faida ya matoleo akatoa, tunaokoka, tunazaliwa tukiwa kwa wenye dhambi, tunaangukia wokovu kwa sababu ya sacrifice. How more is it important for us? Tungekuwa kama Mungu, tunge sacrifice more na tungefunguliwa more, tungepokea more. Now, I've summarized sacrifice. Now to your point. We are covenant children. Who has the Bible? Bible. Matthew 26, 28. Matthew 26, 28. Umepata? Soma.
For this is my blood of the new covenant.
This is my blood. Who is saying the sacrifice? Who is the sacrifice? Jesus. This is my blood of the new covenant. And this is your offering of the business covenant. Wewe, unajua wenye akili wakipata pesa huwa wanatengeneza ndio watumie. Unajua? Yes. Nyinyi njia ya kutengeneza is through tithing and sacrifice. Nani ako na pesa nikuonyeshe kitu? Shika hii. Kesho nitakuja na pesa zangu. Utanikumbusha.
Sikudanganyi. Siku yoyote umechukua hii pesa ukaweka hapa kwa huyu mama na ni mganga, hizi pesa zako zimegangwa, ziko connected. Kumbukeni yule ndugu aliyetoka Kaloleni, alienda akatoa sadaka kwa mganga akawa tajiri. Kisha baadaye tajiri akamwambia rudisha vitu vyangu vyote, akafilisika mpaka analala chini, si ndio? Inamaanisha ule utajiri aliyokuwa nao alitoa kwenye madhabahu ya mganga. Kumbuka akisema alipewa majini, si ndio? Na alitoa pesa ikaconnect biashara yake na wateja wake na madhabahu ya mganga. Nasi tunapotoa sacrifice kwa madhabahu ya Yesu Kristo, ina connect biashara zetu, watoto hawa, ndoa zetu na damu ya Yesu Kristo. And if we don't do that, this is the lifeline of your business. You cannot do business without this. Am I right? No exchange maize na beans. There is no other legal tender. It is this one. So, hii ukipeana kwa mganga aongee, hii imeshika moto. Mtu yeyote utakayempa hii pesa, pesa zake zinadaiwa na hii. Niongee tena, nirudie. Tuseme huyu ndugu ni mganga, si ndio? Na ameitisha sadaka. Lete 2,000. Unaleta 2,000. Aanze kuongea mambo yake na damu ya mbuzi, si ndio? Sadaka na damu ya mbuzi, si ndio? Alafu wewe uende useme unaanza kununua vitu. Wewe nipe zile viatu, nauza socks, ni supply na socks, wewe ni supply na mahindi. Sikudanganyi vile nimesema, hata nikisema nipe socks za 200,000 na nimekupa 10,000, utanipa za 200,000, maana madhabahu ya mganga inasema hii ni hata hiyo mali yako iko hapa sasa. Provided umeshika hii, umeshika hii, nyota yako imeenda. Sisi wa Kristo yatakikana tujifunze kuwa waaminifu, tupeleke sadaka zetu madhabahuni ziwe connected na damu ya Yesu Kristo inayosafisha dhambi zote na makosa yote na laana zote na uchawi wote. When you know the benefit of giving, you will give every time. Provided umefanya biashara, umepata shilingi 5,000. 500 ni ya Mungu. Hebu nipe ile till number. Ta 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 ta. Imeenda. Kwamba hauna deni. Nipe ile telephone number. Pa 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 pa. Nimepata 10,000. Na mimi sitaki ifike Jumapili nitatumia. Si watu wanatumianga alafu wanatoa yao ile wanaotaka hii. Alafu tunakuwa maskini. Maana maandiko yanasema leteni zaka kamili. Naamini pesa zangu hazijabaki kwingine. So when you give a covenant sacrifice, your business becomes a covenant business. Now it depends on how important you want it to be. Now, do you know how high value sacrifice? High value sacrifice depends on the value that you think is high for you. Kuna uwezekano mwalimu maishani uko na 10,000 na ukasema mimi Mungu naomba nikuletee sacrifice, sitaki kutoa hata ngapi. Lakini huyu ndugu ako na 100,000 na akatoa 10,000. Wewe utakuwa umetoa nyingi kumliko. Namba 2. Lakini huyu dada ikiwa hana sadaka, akaenda akatafuta sadaka ya kukopa, akaleta akatoa, ametoa nyingi kukuliko wewe uliotoa 10. Narudia.
Nirudie. Oh, hiyo ya kukopa hiyo. Okay. Hawa ni watu wawili. Huyu mtu ako na deni ya 20,000. Debt. Huyu mtu ako na 20,000 income. Huyu mtu ako na 20,000. Hii ni tithe. It means ako na 200, si ndio? Huyu ako na negative 20,000. Tunaenda madhabahuni. Huyu akaenda akakopa 20,000 akaleta kwenye madhabahu. Huyu akaleta 20,000 yake. Huyu akaleta 20,000. Hapa kuna 60,000. Aliyetoa zaidi ni huyu. Ana alitoa Samuel deni